Vya ugonjwa wa korodani zisizoshuka, kwa kimombo undescended testis, kati ya watoto kutoka kaunti za Nyandarua na Laikipia. Wataalamu hao wakiongozwa na Daktari Muigai Mararo wamesema kuwa utafiti katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu imeonyesha kuwa jumla ya visa 24 vya korodani zisizoshuka vinaripotiwa kila mwezi, hali sawia na hii ikiwa inashuhudiwa katika nyingi za hospitali zilizoko katika kaunti hizo mbili. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Zainab Mohamed na maelezo zaidi.
Akizungumza baada ya kukamilika kwa siku 3 ya matibabu ya bure katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu, Daktari Muigai Mararo amesema kuwa utafiti katika hospitali nyingi zilizoko katika kaunti za Nyandarua na Laikipia imeonyesha ongezeko kubwa ya visa vya korodani zilizoshuka, yaani undescended testes, kati ya watoto wa jinsia ya kiume.
We have seen a lot of children with what we call undescended testes. That means their testes are not in the normal position. They are at a position maybe a bit higher, or we cannot even feel them. And it has raised concern among the urologists here, both the adult urologists and the pediatric surgeons, because we have seen it in big numbers compared to other places where we do this urology camp.
Kulingana na Mararo, kutoshuka ipasavyo kwa korodani mara nyingi hutokana na uzazi wa mapema. Hata hivyo, kiini cha ongezeko ya visa hivyo katika maeneo haya ni jambo ambalo halijabainika kwa sasa.
We rarely find them in old people. We commonly find them in children. The commonest cause of this undescended testis is usually what we refer to as a prematurity. So probably these children were born at a time that when their time gestation period had not reached term. So it's something we are concerned of basically because of the numbers that you are finding here.
Matibabu ya korodani zisizoshuka inapaswa kufanyika kabla ya mtoto kupita umri wa miaka 2, huku ukosefu wa matibabu ukiwa na uwezo wa kusababisha saratani ya korodani.
If your child has undescended testes or the testes are not in the normally positioned area, you should have them checked as soon as possible by a qualified either pediatric surgeon, a doctor or a urologist.
Jumla ya wagonjwa 37 tayari wamepata matibabu katika siku 3 ya matibabu hayo, wataalamu hao wakilenga kuwafikia jumla ya wagonjwa 180 kutoka kaunti hizo mbili. Zainab Mohamed, TV47.
Mtazamaji, katika taarifa